Mahitaji ya aina zote za viatu vyenye hadhi na vya kisasa, kampuni ni moja tu hapa mjini, yaani Order Today Get Tomorrow, OTGT_shop Instagram. Wanapatikana Dar es Salaam, lakini wenyewe wanakuambia ni free delivery kama uko Dar, lakini kama uko mkoani wanasisitiza zaidi kwamba hakikisha una mtu wa kukagua mzigo wako kabla haujatumwa. Fanya chapchap, wapigie sasa hivi au kwa WhatsApp kwa 0683444248. Quality product but affordable price.
Yeah.
Halo,
Poa. Hello.
mambo vipi?
Safi vipi?
Shwari za siku nyingi,
Nzuri tu.
naendelea vizuri eh?
Eh,
I say sorry, mimi naitwa John.
Unaitwa?
John.
Ndio.
Natokea Mikocheni.
Ndio.
Naongea na Beni,
Kabisa.
mhitimu chuo kikuu UDSM.
Ndio.
Nimekupigia simu hii moja,
Ndio.
najua wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mwanaume tena mwenye mke zaidi ya mmoja.
Yeah. Ndio.
Ninakuomba sana,
Ndio.
ikiwezekana kuanzia leo
Ndio.
uachane na mke wangu kabisa.
Na mke wako?
Unataka nirudie nilichokisema? Sitaki tugombane kabisa.
Msikiliza, usizungushe, wewe si mwanaume.
Ndiyo,
Sema mkeo nani, mwanamke wako nani, nyosha maelezo. Yaani vile ukianza sijui nirudie tena, yaani unanipiga mkwala vipi? Msema na mwanamke wako nani?
naomba tusikilizane Beni. Wewe ni mwanaume, mimi na wewe hatugombani. Ndio maana nimekupigia simu ili tuelewane vizuri.
Sasa tunakwambiaje? Ili mimi hatugombane, tunaambiana kiwanaume.
Ndiyo,
Nenda straight bwana, mwanamke wangu ni fulani, wewe ndio uko naye, naomba uachane naye. Simple. Kwa sababu ukianza wewe ni mwanaume, lazima ni mimi mwanaume ndio, wewe mwanaume pia. Sasa tunaambiana kama twende straight mwanaume kijeshi, twende bana. 1 2 3 imeisha, au unasemaje?
lazima iwe kijeshi. Mi nataka tuelekezane pia.
Haya, nakusikiliza.
Unajua mwanamke anauma sana. Mimi mwanamke nimemsomesha huyo.
Mwanamke gani?
Unamjua Amina?
Amina? Hapana mzee, Amina simjui.
Au kwako amejitambulisha jina gani? Kwa sababu hii namba nimeichukua kwenye simu yake muda sio mrefu.
Ah?
Yes, sijui kwako amejitambulisha kwa jina gani.
Anaitwa Amina.
Yes, sifahamu kwako amejitambulisha kwa jina gani. Nimechukua hii namba kwenye simu yake sasa hivi, sio muda.
Ah, sasa unajua nini? Umesikia? Unasikia mjomba? Yaani ukiniuliza hivyo pia mwenyewe kuna nivuruga kwa sababu mimi mwenyewe sijui unamzungumzia yupi. Unaelewa?
Kwa hiyo ina maana una wanawake wengi, maana yake hiyo ndio tafsiri yake, si ndio?
Wewe si mwanaume? Mimi si mwanaume? Nasema swali gani unaniuliza tena mjomba? Wewe niambie, huyo mke wako wewe yuko vipi vipi? Yaani mwanamke wako wewe yukoje yukoje? Ndio ni sasa kumbe fulani. Lakini hivi utakuwa unanikosea. Mimi unaniuliza maswali gani sasa ndugu yangu?
Ndio maana nimesema sijui, inawezekana kwako anajitambulisha jina gani, lakini ni mrefu mweupe,
Kweli kabisa. Mrefu anasoma wapi?
amemaliza kohu hapo.
Amemaliza kou.
Yes.
Mrefu mweupe. Okay, ni amesoma kozi gani?
Sijafuatilia sana exactly anasoma kozi gani, ninachokijua ipo kohu.
We. Pia mjomba. Sasa hivi usiku tuongee kesho. Yaani unanichanganya.
Naomba nisikilize kwanza please.
Mimi na kuna mambo na yawaza mzee ya msingi sana.
Sawa.
Yaani kama mwanamke wako mwenyewe hata kumjua umjui amesoma kozi gani, sasa unanisumbua sasa usumbufu.
Sekunde 30 tafadhali. Sekunde 30 tafadhali.
Huo ni usumbufu mjomba.
Beni.
Nakusikia.
Mi naitwa Given, natokea The BrainDose na hii ni prank ya The BrainDose mzee wangu.
Awagive. Niambie ndugu yangu.
Leta habari.
Unanizingua wewe bwana wewe.
Ulikuwa live ujue, ulikuwa live.
Ah, mwachanganya sana bwana. Ah, na mambo gani tena alifanyia bwana sasa hizi?
Ehe, em niambie tumbo lilikuwa joto kwa kiasi gani mzee? Japo naona confidence zilikuwa za kutosha.
Ah, mjomba mimi na confidence na kwa nini?
Ehe.
Kwa sababu yani Amina mimi sijawahi kukutana naye. Yaani sina mwanamke anaitwa Amina. Yaani kwa wenyewe sijawahi kujua kuna mwanamke anaitwa Amina.
Ehe.
Alafu kingine, yaani mimi sipendi kupokewa, yaani kupokewa kwa kutishiwa tishiwa zile sijui nini, yaani mimi sipendi.
Eh.
Kwa hiyo nikiona mtu anipeleka hivyo na huyu anataka kunichanganya.
Ndiyo.
Alafu sasa mimi mtu akishaniambia si wewe mwanaume sasa yes, mimi nataka nimuonyeshe kwamba kweli mimi mwanaume na ninajiamini. Yaani hicho ndio maana, lakini kwa upande mwingine ndugu yangu nikaona ndo nimeshakanyaga leo.
Ehe. Sasa Beni, sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi nataka useme na wana, kuna wale wana ambao hawana hata confidence, yani akipigiwa simu kama hizi unakuta dakika sifuri ji hata kujieleza hawezi, ndo tena naogopa, wakati kiuhalisia inabidi ujieleze kama ulivyotiririka mzee wangu.
Ndio.
Hebu waambie inabidi wafanyaje wakikutana na changamoto kama hizi.
Mwanaume ajiamini, mwanaume ni kujiamini.
Aha.
Alafu ya na mara nyingi wanaume wengi, yani wanaume asilimia kubwa, eti kwamba na mwanamke mmoja ni jambo ambalo kidogo hilo wanawake watatusamehe.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah, hilo wanawake watatusamehe. Yani hataki kwambia ukimwamini 100%.
Eh.
Kwa hiyo inapotokea umuulize swali kama hilo, kwanza jiamini, kwa sababu aidha mwanamke huyo anakutega akampa namba kaka yake au nini nini, unajua wana tabia zile za kupima upendo, si ufanyaje na nini.
Mm. Mm. Ndio.
So unajiamini tu, jiamini. Alafu hata baadaye ukija kuuliza sasa, mimi nilikuwa najua unanizingua ndio maana nilijibu vile.
Mm. Aha, lakini Beni, hivi ni sawa kweli mwanaume kumpigia simu mwanaume mwenzako kumuuliza kuhusiana na mke wako?
Yeah.
Hiyo ni sawa kwako wewe, kwa mawazo yako?
Yaani sio sawa hata kidogo. Yaani sio sawa hata kidogo.
Nini kifanyike sasa ukiona labda mwanamke wako anazingua au mwanamke wako anaonekana kama na watu wengine, unafanyaje?
Yaani hapo mjomba, unajua kuna vitu ambavyo unatakiwa uvisolve kama mwanaume.
Mhm.
Yaani hilo swala ati unampigia simu mshikaji, utapigia wangapi?
Ehe. Ehe.
Yaani ikitokea sasa ndo yule dada ndo hajatulia sasa, ana wanaume aidha watatu.
Mm.
Kwa hiyo utawapigia wote kuwakataza na nini. And what if unampigia yule mtu unamkataza na jamaa anasema sawa, mimi nimekubali poa, nitaachana naye. Alafu yule mwanamke wako hujamwambia chochote au unamwambia kwa kumuogopa, kisa unahofia kumpoteza na anaendelea kumforce yule mtu kule.
Mm. Mm. Mm.
Unajua itakuwa kama haileti picha nzuri. Wakudili naye ni mwanamke.
Haileti picha nzuri. Mm.
Wakudili naye ni mwanamke.
Alright.
Yeah, wakudili naye ni mwanamke.
Eh bwana, umetisha sana mzee wangu, umetisha kinoma.
Bwana fresh sana mzee, umenishtua mjomba.
Aha.
I say umeniweza mzee.
Ndio maana ulivyoniambia bwana na mambo mengi nikasema ngoja ndugu yangu alale vizuri bwana huyu.
Mjomba mimi bana, mimi najiamini bana, mimi sishiki.
Haina noma mzee wangu, aminia sana.
Basi nashukuru sana kaka.